Natuma rambirambi zangu kwa familia ya Stella Nafula na kwa wana Gulf mahali popote wapo. Ni wakati wa huzuni na kuomboleza ndani ya Gulf kwa sababu kila kukicha ni R.I.P bila mtu kutujali na bila mtu kuwajibika. Tunao mwili wa Stella Nafula ambao umekaa miezi 2 kutoka tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu iko ndani ya mochari. Na baada ya kutuma mpelelezi wetu alipata ya kwamba ile mochari tuliambiwa kwamba mwili upo hauko mahali pale, ila uko katika mochari ingine. Na ile mochari kuna Wakenya wanaume na wanawake yapita 10 waliokuwa mahali pale. Tulipojaribu kuwasiliana na ubalozi wetu ulio ndani ya Saudi, yale waliotueleza jana ama yale waliosema masikioni mwetu haitasahaulika hivi karibuni. Sisi ni marafiki tulioungana kusaidia familia ya Stella, tukachaga 120,000 na zaidi tuweze kusaidia familia. Tukalilia embassy tukuwa na moyo wa unyenyekevu, ila yaliyotoka mdomoni kwa wafanyikazi wa hiyo ofisi ya Saudi hayatasahaulika kwetu sisi marafiki. Tulituma pesa walizotuitisha na baadaye wakatugeuka, wakatuagiza tusiwapigie simu tena na wakablock ile namba tuliyokuwa tunaitumia. Ni jambo la fedheha sana kuona wafanyikazi wa serikali wanaolipwa kupitia hela zetu wakituagiza tusiwapigie, ila sisi ni watu walio na heshima zao. Zaidi ya hapo, nataka kuuliza hili swali. Hatujui mwili wa Stella uko wapi. Swali hili tungetaka ubalozi wetu ulio ndani ya Saudi mtueleze mwili uko wapi. Maana tulilipa pesa ya postmortem, ni mwili gani ulifanyiwa postmortem? Maana tulilipa pesa za kutoka hospitali kwenda airport, ni mwili gani na ni gari gani tuliolipia mliosema inadai hata 3,000 mlikuwa mnataka tuongeze, isipokuwa ni vile tulikataa. Tungetaka kujua mwili ulikuwa wa nani, gari ilikuwa ya nani, na postmortem ni mwili gani ilifanywa. Na wale wa Kenya ambao walisemekana wako 10 katika ile mochari tuliotuma mpelelezi wetu, ni akina nani wamelazwa katika ile mochari? Familia zao wanajua? Ubalozi unajua ni Wakenya wangapi ambao wako mochari na wamecommunicate na Foreign Affairs? Na je, familia zao wanafahamu ya kwamba wana wao wako katika mochari? Hayo maswali tungetaka tujibiwe. Mioyo yetu imechoka na tumechoka. Serikali ya Kenya ambao mnatusikia, huzuni tuliyo nayo, kilio iliyo ndani ya mioyo yetu ni mingi kupita kiasi. Twaomba hili swali tujibiwe. Asanti sana kwa yeyote atakayejitokeza, maana wafanyikazi wa ubalozi wametuonyesha mgogo na kublock namba yetu, lakini mjue ya kwamba Mungu anawaona. Asanteni sana. Jambo tumeitisha ni justice ya Stella Nafula, mwili urejeshwe nyumbani, familia ipate pumziko. Asante.